Nataka kufanya uangalie saa,
Ni wasedhi e sa 7.
tumeingia saa 7.
Amor kuom weche masewinjo
Ninafurahi kwa yale ambayo nimeyasikia,
kendo kaka wasetiyo ne Jehova Nyasaye
tuna jinsi tumemtumikia Mungu tukiwa kwenye hema.
ka wantie hema ni kawuono. Ang'eyo ni isemako kamoro
Umeshikilia mahali
kendo ma inyalo dhi godo e mbele Jehova Nyasaye.
mahali ambapo unaweza songa nayo mbele ya Mungu.
Ok adhi kelo wach kuom sa mang'eny
Sitaleta neno kwa muda mrefu
nikech pod wan gi mesa la Bwana.
kwa sababu bado tuko na meza la Bwana
Wadhi mondo warom kaachiel kod Nyasachwa.
ambayo tunataka kukutana pamoja na Mungu.
Nyasaye kane fwenyore ne oganda mar joka dhano,
Mungu alipokuwa anakujia binadamu
to notiyo gi oganda mar jo Jerusalem
alitumia umati wa Yerusalemu, mawale wana wa Yakobo,
kata joka Jakobo. Kendo gin e jok manobiro negi ka oluongogi
na wale ndiye aliwajia anapowaita
kogologi e piny mar Misri,
akiwatoa kule Misri,
kaka wan be kawuono osegolwa e piny mar richo.
kama vile sisi pia leo ametutoa kwa dhambi.
To ka Nyasaye noluongogi kamano,
Na Mungu alipowaita hivyo,
nodwaro ni mondo gidhi gibed jodolo mage,
alitaka waje wawe kuhani wake, ili waambie ulimwengu mzima
mondo ginyis piny ngima ni en kende Nyasaye.
kwamba ni yeye peke yake ndiyo Mungu.
To kata bed ni Jehova noluongogi kamano,
Hata ingawa Mungu aliwaita hivyo,
ne ok giluwo dwaro mar Jehova Nyasaye.
hawakufuata matakwa ya Mungu.
Omiyo koro Nyasaye ne wuoyo kaachiel kod Musa,
Ndio basi Mungu sasa anamwongelesha Musa,
nikech oganda gi osebedo gi wich matek,
kwa sababu umati hii imekuwa kichwa ngumu,
ok gisebedo jok mowalna
hawajakuwa wateule wangu wakifanya matakwa yangu.
ka gitimo dwaro mara. Koro ayiero dhoot mar joka Levi
Sasa nimechagua lango la Levi ili wawe watu ambao wananitumikia
mondo obed jok matiyona kata jok mowal ne Jehova Nyasaye.
ama wateule wake Mungu.
To joka Levi go be Nyasaye chak wacho.
Na wale wana wa Levi pia Mungu anasema,
Ochako wilo ni koro ok aluongo joka Levi,
amebadilisha akasema, sasa sijaita lango la Levi,
koro aluongo dhood Aron kende.
sasa ninaita lango la Haruni peke yake.
Aron kaachiel kod nyithinde.
Haruni pamoja na watoto wake.
Koro Musa ni mondo iwal joka Aron gi,
Sasa anamwambia Musa ateue wa lango la Haruni ili wawe makuhani wangu
gibiro bedo jodolo maga, ka gibiro tiyo e hekalu mar Jehova Nyasaye,
wakitumika kwenye hekalu la Mungu,
ka gidhi e mbele Jehova Nyasaye kinde duto.
wakienda mbele ya Mungu kila siku.
E kindeno Jehova Nyasachwa
Kwa ule muda Mungu wetu
nonyiso weche ma Musa wacho,
alisema maneno ambayo Musa anatamka.
kendo joka Aron go be nipuodho
Tena wale wa lango la Haruni walitakaswa
ka itiyo gi remono mar dhok,
wakitumia damu ya ng'ombe,
tiyo nyaka gi remono mag rombe.
wakitumia damu ya wana ya kondoo.
To nitie kumoro manasomo mawacho niya,
Na pia kuna mahali nilisoma linasema
ni ka Musa noseng'ado rombo,
kwamba baada ya Musa kukata kondoo, Musa alikuwa anachukua damu
to Musa ne kawo remo, to kumoro nokiro e itgi,
na mahali alikuwa anapaka lile damu kwa
e ite ma korachwich,
masikio ya kulia,
ochako kiro e lwete ma korachwich mathuon-ni,
tena anaipaka kwenye mkono wa gumba wa kulia,
kendo e to mare mathuon-ni,
tena kwenye mguu wa gumba wa kulia, ili wawe watu ambao wameteuliwa kwa Mungu.
mondo obed ng'at mowal ne Nyasaye. To wagone Nyasaye erokamano,
Lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu Yesu alipokuja, kuhani mkuu, kwenye mfano wa Melkizedeki,
nikech ka Yesu obiro, jadolo maduong' e kido mar Melkizedek, to donjo kama ne joka Aron donje cha,
akaingia mahali wana Aroni walikuwa wanaingia
kaachiel koting'o rembe owuon,
pamoja na damu yake peke yake, ili atupatie nafasi ya kusongelea mbele ya Yehova Mungu.
mondo miwa thuolo mar biro e nyim Jehova Nyasaye. Miyo Peter wacho kawuono niya,
Kwa basi Petero anasema leo kwamba tulipookolewa hivyo, sasa sisi ni wateule.
ni ka osewarwa kamano, to koro wan jok mowal, kaka niwalo joka Aron ka.
Jinsi wana wa Haruni walikuwa wanateuliwa, leo sisi ni wateule ambao hawajateuliwa na damu ya mbuzi, hawajatumia damu ya ng'ombe, tunatumia damu takatifu, damu ya Yesu Kristo.
Kawuono wan jok mowal ma ok oti gi remb diek, ma ok oti gi remb dhok, to watiyo gi remo maliw, remono mar Yesu Kristo. Omiyo ka in ja Kristo ma osetho, ma ochier gi Kristo, Jehova dwaro niya, wadak e ngimano
Kwa basi kama wewe ni Mkristo ambaye amekufa akafufuka na Kristo, Yehova anataka kwamba tuishi katika ile maisha kama walioteuliwa, wale wa Mungu walioona mwangaza, ili tunapoenda ulimwenguni ambao tuko siku ya
kaka jok mowal, jogo mar Jehova, jogo moseneno ler, mondo ka wadhi e piny ma wantie kawuono ni,
Kwamba kama wewe ni Mkristo, jua wewe ni mteule, wewe ni kuhani wa Mungu.
To ng'e ni in ng'at mosewal. In jadolo mar Jehova Nyasaye. Ka in jadolo kamano, koro nyaka walwa.
Kama wewe ni kuhani wa Mungu hivyo, sasa lazima tuteuliwe, lazima tufanane tukiwa kwa Yehova.
Kare gi ka nyaka koro wabedi ka wantie kuom Jehova. E kindeno Jehova nowalo gik moko
Ule muda Yehova Mungu aliteua vitu
manitiyono godo e hekalu.
ambaye alikuwa anatumikiwa nao kwenye hekalu, ambaye andiko la Mungu linasema wakati Nebukadnezar alikuja, alipokuwa anawakamata umati wa Israeli, alikuwa anawapeleka kwa kifungo.
Ma Muma mar Nyasaye wacho niya, ka Nebukadneza nobiro, kane omako oganda mag jo-Israel, to noterogi e twech, to mano wacho ni chieng' onogo nokawo vessels moko
Andiko linasema ile siku alichukua chombo fulani ya
mag gold, mag silver, odhi godo Babylon, to gigo nowal ne Jehova, nokanogi maber,
dhahabu, alienda nayo Babiloni. Zile vitu ziliteuliwa Mungu, aliyaweka vizuri.
kanong'eyo ni mago gik Nyasaye.
Alijua kwamba ni vyombo vya Mungu.
To ka kinde nochopo chieng' moro, nitie wuode mane kia Jehova,
Na wakati ulipofika, kuna kijana wake ambaye hakumjua Mungu.
omiyo noting'o sawo moro,
Hivyo basi alichukua meza la Bwana, alilewa pamoja na wasio malaya, walikuwa wanakunywa sana, hawakutosheka na pombe.
omer kaachiel kod ochode, ne gimetho kabisa, kong'o ne ok oromogi, omiyo wiye nowil, odhi okawo gima owal ne Nyasaye,
Hivyo basi akasahau, akachukua chombo iliyoteuliwa kwa Mungu, alikuja hakunywe nayo.
obiro mondo ometh godo. Kinde mane ometho kamano, e gir Nyasaye mosewal, lwedo moro nobiro gondiko, lwedo moro ndike wall kama, kong'o norumo e wang'e, dende ochako tetni.
Wakati alikuwa anakunywa pombe hivyo, katika chombo cha Mungu iliyoteuliwa, kuna mkono lijitokeza likaandika, mkono likatomeka likaandika, pombe ikaisha kwa macho, akaanza kutetemeka, anasema ninaona nini?
Owacho ni aneno ang'o? Luongo Daniel.
Akamwita Danieli.
Daniel wacho niya, kawuono osepim piny ruodhi, isekawo gima owal ne Nyasaye, iriwo kaachiel kod dwanyruok, isekawo gir Nyasaye maler, idwanyo kaachiel kod richo.
Danieli anasema leo ufalme wako umelinganishwa, umechukua vilivyoteuliwa kwa Mungu ukachanganisha na usherati, umechukua kitu takatifu cha Mungu umeweka pamoja na dhambi, ikaandikwa mene mene, neno lako limelinganishwa, umetolewa kwa ufalme.
Koro koro ni mene mene. Wachni osepim wachni, osegoli e piny ruoth. Gik mowal ne Jehova.
Yale ambayo ametolewa kwa Mungu.
Kawuono wan be osewalwa.
Leo pia tumeteuliwa.
Kawuono wan jok mosewal.
Leo tumeteuliwa kwa Mungu.
Wan jok Jehova Nyasaye.
Sisi ni watu wa Mungu.
Omiyo Paulo paro ne Timotheo.
Ndio Paulo anamwambia Timotheo, katika Timotheo 2 mali nitasoma.
E Timotheo 2 kuma dhi somo kanyo. Ochako kowacho niya, koro wan jolweny
Anaanza akisema kwamba sasa sisi ni wanavita wa Yehova Mungu, walioteuliwa kwa Mungu.
mag Jehova Nyasaye. Jogo mosewal ne Jehova. Koro wan jok mok oluor.
Sasa sisi sio waoga.
Kumoro Paulo wacho niya, ok omiwa chuny mar luoro.
Mahali Paulo anasema hatujapewa roho ya uoga.
Jalweny ok luor.
Mwanajeshi sio muoga.
To osemiwa chuny mar ujasiri.
Tumepewa roho ya ujasiri kwa sababu tumembeba Mungu.
Nikech wating'o Nyasaye. Wating'o Nyasaye mangima.
Tumembeba Mungu mkuu.
Wating'o Nyasaye mantie.
Tumembeba Mungu aliye hai.
Jehova no pok olo.
Yehova hajashindwa.
Haleluya.
Haleluya.
Wane Jehova Nyasaye.
Mpungie Bwana mikono.
Receive, werna kama. This living sacrifice, I am your worship. Receive this living sacrifice, I am your worship. Accept, accept this living sacrifice, I am your worship. Jehova Nyasaye osewalowa.
Yehova Mungu ametuteua.
Owacho ni wan hekalu mare.
Anasema sisi ni hekalu lake, na tena sisi ni wanavita wake walioteuliwa.
To kendo wan jolweny mage. Jogo moseyier. Ka Belshaza okawi, oriwi gi gimachielo, lwedo biro ndiko ne wall.
Kabelshaza kuchukua, amekuchanganyisha na kitu kingine. Andiko lina mkono ikachomoka, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu.
Nikech in ng'at Jehova Nyasaye. To ng'at mowalno chalo nade?
Na aliyeteuliwa anafanana vipi?
Paulo wacho wach moro kanyo.
Paulo anasema jambo pale.
Haleluya.
Haleluya.
Oganda somna gi Dholuo.
Hata utatusomea na Kijaluo.
Timotheo mar 2 2 ichake 20.
Timotheo wa pili 2 wazi 20.
Owacho kama. Ng'ere ni e ot moro amora maduong' nitie agulni mopogore opogore, mamoko olosi gi dhahabu kata fedha,
Yes.
Fwane Jehova Nyasaye kama.
Pungia Bwana mkono.
Ing'eni fwane Nyasaye kama.
Mpungie Bwana mikono.
Ing'eni Bible nyaka bed gi witness ariyo.
Unajua Biblia lazima iwe na washuhuda wawili.
Koro wasom ma mondo gima wacho gi witness no.
Sasa wacha nisome hapo ili ujue.
But in a great house there are two, there are not only vessels of gold and of silver, but in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor. Wafwane Jehova Nyasaye kama.
Amen.
Owacho ni e congregation ma wantie ni
Ninasema katika umati ambayo tuko kuna vyombo viwili,
nitie vessel tieng' diriyo. Vessel mar gold gi silver,
chombo cha dhahabu na cha shaba,
to moro mar lowo kaachiel kod yien.
na lingine ni la miti na lingine ni la mchanga.
To wacho ni moro miyo Nyasaye honor,
Anasema kwamba moja linamheshimu Mungu na lingine halimheshimu Mungu.
to moro ok mi Nyasaye honor. Ka wan jok mosewal kawuono ni,
Ikiwa watu ambao tumeteuliwa siku ya leo, umeteuliwa wewe ni chombo gani?
kosewal in vessel mane? Mar Jehova Nyasaye.
Ya Yehova Mungu.
Be in vessel mar gold?
Je, wewe ni chombo cha dhahabu ama wewe ni chombo cha shaba ama wewe ni chombo cha mti ama wewe ni chombo cha mchanga?
Be in vessel mar silver? Koso in vessel mar yien? Koso in vessel mar lowo? Mano ema Jehova penjo kawuono.
Hiyo ndio Mungu anauliza leo.
Jalcha nokawo vessel mar gold
Kama yule alichukua chombo cha dhahabu akachanganisha na pombe, akachanganisha na usherati, mkono inaandika kwa ukuta, kwa sababu ameteuliwa kwa Mungu.
to oriwo kaachiel kod kong'o, oriwo kaachiel kod chode. Lwedo ndiko ne wall nikech jalno osewal ne Nyasaye. Kawuono kosewali, Jehova penjo niya, in vessel machalo nade?
Leo umeteuliwa, Yehova anauliza wewe ni chombo aina gani?
In ema kendi iwuon.
Wewe unajichunguza peke yako.
Anto an mar gold, koso an mar silver?
Mimi ni chombo cha dhahabu ama mimi ni chombo cha shaba?
Paulo wacho niya, e lweny ma wakedono, e ot ka ot, e ot mar upendo, nitie vessel mar gold kaachiel kod mar silver.
Paulo anasema kwa vita ambavyo tunapigana, kwa kila nyumba, kwa nyumba ya upendo kuna chombo cha dhahabu pamoja na ya shaba.
E ot mar gweng'u nitie vessel mar gold kaachiel kod silver.
Kwa nyumba ya boma yenu kuna chombo cha dhahabu, kuna chombo cha shaba.
To wacho ni vessels go gin gi tije mopogore.
Na anasema hivyo vyombo viko na kazi tofauti tofauti.
Nitie moro ma imiyo honor, to moro en mar wich kuot.
Kuna moja ambayo ni la kuheshimiwa na kuna ingine la aibu.
Koro iyiero ni kawuono ni ka Nyasaye ong'iya, mimi ni chombo gani?
Sasa wewe unachagua leo, kama Mungu ameniangalia, mimi ni chombo aina gani?
Be an chombo mamiyo wich kuot?
Je, mimi ni chombo cha aibu ama mimi ni chombo cha heshima ya mwanajeshi wa Mungu?
Koso an chombo minyalo ting' malo machalo jalweny mar Kristo? Fwane Jehova kama.
Mpungie Bwana mikono.
Yes, 21. Yes.
Omiyo ka ng'ato opwodhore oa e yore ma ok ler, to enobed kaka agulu mitiyogo tich mogen.
Yes. Fwane Jehova Nyasaye kama.
Amen.
To wacho niya, ka ng'ato opuodhore
Na anasema kama mtu atajitakasa, hawe mtu takatifu,
mobedo ng'at maler, koro obedo vessels of honor.
sasa anakuwa chombo cha heshima.
Ing'e ni ok owacho ni mar gold ema puodhore,
Hajasema kwamba ni cha dhahabu na atajitakasa, hajasema ni cha shaba kinajitakasa.
ok owacho ni mar silver ema puodhore, to owacho ni Jakristo puodhore
Anasema Mkristo akijitakasa, hawe mtu mteule, hawe chombo cha heshima, akifanya matakwa ya Mungu.
mondo obed ng'at mowal, mondo obed vessel of honor ka otimo dwaro mar Nyasaye. Ing'e ni kata mana utewa
Unajua hata kwa manyumba zetu, hata leo ukija kwa nyumba yangu, kama mhubiri anakuja kunitembelea, kuna vyombo ambao vimeteuliwa ambao naweza mpatia nayo chakula.
sani, kata ka ibiro e oda, ka jayalo ni obiro lima, to nitie sende mosewal manyalo miye godo chiemo. Fwane Jehova Nyasaye kama.
Mpungie Bwana mikono.
Nitie nyaka kitamba mosewal
Kuna kitambaa ambao kimeteuliwa ambao unatandika viti mgeni anapokuja, na kuna vitu ambavyo sio vya heshima.
mopedhi ka wendo biro. To nitie gik moko mag dwanyruok. In kibiro e oda, to nitie gimoro moyie godo chocha tiluonge nang'o moro.
Wewe ukija kwa nyumba yangu, si kuna kitu ambao ile cha kufagia choo.
Haleluya.
Haleluya.
Kiyude ka en entie dhoot, kata iyude ka en entie mesa, Fwane Nyasaye kama.
Ukipata iko kwa mlango, ama upate iko juu ya meza. Pungia Bwana hivi mikono.
Yes, en vessel, to ok en vessel mar honor.
Ni kweli ni chombo, lakini sio chombo cha heshima.
Ok onego obed e mesa.
Haifai kuwa mezani.
Yes, en san, to ok en san mar honor mok inyal miyo godo ng'ato chiemo.
Ni kweli ni sahani, sio sahani ya heshima ambayo huwezi patia nao mtu chakula.
Yes, en agwata, to ok en agwata mar honor ma inyalo miyo godo wendo chiemo.
Ni kweli hiyo ni njele, lakini sio njele ya heshima ambayo unaweza patia nao mtu uji.
Ot ka ot nitie vessels mopogore.
Kila nyumba lina chombo tofauti, na unasema leo Lazima tujitakase.
To wacho ni kawuono ni koro Nyaka wapuodhre. Kumoro wacho ni nyaka waywe.
Mahali asema lazima tupanguze, lazima upanguze hiyo chombo ili iwe chombo cha heshima.
Nyaka iywe that vessel mondo obed of honor. Koro nyaka wapuodhre.
Lazima tujitakase ili Mungu akutumie.
Mondo Nyasaye oti kodi. You must be a vessel of honor.
Lazima uwe chombo cha heshima mbele ya Mungu.
E nyim Jehova Nyasaye. Chore matin osiepna maber.
Oh, sogeza kidogo.
Yes.
Owacho kamae, nikech en ng'at mochiwore ne Nyasaye ma Ruoth nyalo konyorego kuom tiyo tich moro amora maber.
Yes. Hallelujah. Ni ng'at mosepuodhore kamano, Nyasaye nyalo tiyo kodi kuom timo tich maber.
Kwamba aliyejitakasa hivyo, Mungu anaweza kukutumia kwa kufanya kazi nzuri, kwa sababu ni mtu ambaye amejitakasa.
Nikech en jal mosepuodhore. Jehova oikore mar tiyo kodi.
Yehova amejitayarisha kutumikia, anafanya kama umejitakasa, ukawa chombo cha heshima ili Mungu akutumie.
To otiyo ka isepuodhori ma ibedo that vessel of honor mondo Nyasaye oti kodi. Iwinjo Jehova Nyasaye
Unasikia, Mungu Yehova Mungu ni Mungu asiyeshindwa.
en Nyasaye mok lo. Wane Jehova Nyasaye kama.
Mpungie Bwana hivi mkono.
Ok lo Jehova, ok lo, ok lo kawuono.
Oklo, Jehova, oklo.
Ok lo kawuono.
Oklo, Jehova, oklo.
Ok lo tinende.
Oklo, Jehova.
Nyasaye mok lono.
Mungu asiyeshindwa hawezi tumika na muoga.
Ok onyal tiyo gi goro. To otiyo gi ng'at mosepuodhore
Anatumika na aliyejitakasa ili Mungu amteue.
mondo Jehova Nyasaye oti kode. Omiyo kono Gideon niya, jok moluor te mondo odog dala.
Ndivyo anamwambia Gideon hivyo, waoga wote warudi nyumbani.
Wane Jehova Nyasaye kama.
Haleluya.
Chore matin osiepna.
Songeza kidogo.
Owacho kamae, nyaka iring ia e gombo mag yawuowi,
Yes. Koro ng'ato puodhore nade? Winji.
Sasa mtu anajitakasa vipi?
Wane Nyasaye kiwinja.
Mpungie Bwana unaponisikia.
Wawacho ni wadabedo vessels of honor.
Tunataka kuwa vyombo vya heshima.
Koro Paulo ndiko ni wapuodhore nade?
Sasa Paulo atuandikia jinsi ya kujitakasa.
Owacho nang'o?
Anasema
nyaka iring ia e gombo mag yawuowi.
Owacho ni nyaka iringi
lazima ukimbie kwenye tamaa za ujana,
e gombo mag jawuowi. Ok inegotiate gi gombo.
au auongei na tamaa.
To owacho ni you must run.
Anasema lazima ukimbie mahali pa Solomoni anasema usifuate ile njia.
Kumoro Solomon wacho niya, kik iluw yorno. Haleluya.
Haleluya.
Ing'e ni nitie kumoro kisomo Solomo, kisomo Proverbs
Ukisoma Methali
verse 1, kichako chapter 1 nyaka chapter 7.
1 hadi 7,
Ing'e ni chon nasomo asoma Muma
kitabu nilikuwa nasoma tu Biblia na nilimaliza Isaya hivi.
to natieko Isaya kama. To kanindo ler moro nogore kuoma
Nikilala mwangaza fulani uliniangukia.
to nyisa ni study the book of Proverbs.
Wakaniambia soma kitabu cha Methali.
Asesome for 1 year.
Nimesoma mwaka moja.
Kawuono korka nitie verse 25. Wane Nyasaye kama.
Leo ndio niko kwa haya 25.
Akenya timo study one by one.
Ninaifanya moja baada ya nyingine.
To Solomon owacho niya,
Na Solomoni anasema kuna njia fulani usifuate mtoto wangu.
nitie yo moro ma kik iluw nyathina. Owacho ni yorno jamriambo bete.
Hiyo njia muoga amekaa, muoga ameketi pale, atakuita na neno tamu, na anasema ukimuona lazima ukimbie.
Obiro luongi gi wach moro mamit. To owacho ni kinene, you must flee. Nitie richo moko ma iringo.
Kuna dhambi zingine zinakimbia.
Haleluya.
Amen.
Wane Nyasaye kama.
Pungia Bwana hivi mkono.
Nitie kuonde moko mondo ipuodhri.
Kuna mahali ili ujitakase, ili uwe mteule wa Mungu, lazima ukimbie.
Mondo ibed ng'at mowal ne Nyasaye. You must run. Nyaka ichal gi Joseph.
Lazima ufanane na Yusufu.
Wane Nyasaye kama.
Bwana Yesu asifiwe.
You don't negotiate.
Auongei nayo kwa sababu utaanguka.
Nikech you will fall. Nikech ok iloyo Daudi, ok iloyo jok mosedhi kanyo.
Haumshindi Daudi, haumshindi wale walioenda pale.
Owacho ni you must flee.
Lazima ukimbie.
Made Nyasaye mi wisdom.
Hiyo ni Mungu anakupatia hekima.
Chore matin, yes.
Owacho kama, to ibed e kanyakla mar joma sayo Ruoth gi chuny mar adier, kendo madwaro bedo joadiera, kendo madwaro
Yes. Yes. Mano itieko ndiko. Yes. Yes. Chake wang'e kendo.
nyaka iring ia e gombo mag yawuowi, to ibed e kanyakla mar joma sayo Ruoth gi chuny mar adier, kendo madwaro bedo joadiera, kendo madwaro tim makare gi hera kod kwe.
Yes. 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 Hallelujah.
Haleluya.
Ni ka iseringo that last,
Ukishakimbia ile tamaa, sasa unashikilia imani, unachukua upendo na unachukua amani, ili uwe chombo cha heshima.
koro imako yie, ikawo hera, to ikawo kwe, mondo ibed that vessels of honor. Chore matin kaka weyo yako.
Owacho kamae, bed mabor gi mbekni mofuwo maonge rieko, king'eyo ni gikelo miero.
Yes. Yes. Yeah.
Kwane Jehova Nyasaye kama.
Haleluya.
Ka in vessels of honor.
Ukiwa chombo cha heshima, nilikwambia kwamba wakati Musa alikuwa anawachagua, alikuwa anatakasa hadi masikio.
Nasekoni niya, ka Musa ne yierogi, nopuodho nyaka itgi. Ang'o momiyo nopuodho itgi?
Ni kwa nini alikuwa anatakasa masikio?
Nikech nitie weche moko mok onego iwinj.
Kwa sababu kuna maneno mengine machafu hufai kuyasikia kama mteule wa Mungu.
Ka in ng'at mowal ne Jehova. Haleluya.
Haleluya.
Ing'e ni jamiriambo
Unajua muongo
kumona wanabeba ne wacho ni iluonge ni Seruya.
anaitwa Seruya baba beba.
Ka wach osewang'e kabisa, to odwaro mondo okele iti.
Maneno imemchoma zaidi, anatafuta mtu wa kuambia, na mtu mteule masikio yake imewekwa damu ya Yesu, lazima uyachunge yale unasikia, ili uwe chombo cha heshima.
To ng'at mowal, ite oseket e remb Yesu Kristo. Nyaka ifilter weche ma iwinjo mondo ibed that vessels of honor. Ok ikaw wach awacha, be nyaka inon wach ma iwinjo.
Hauchukui tu neno lolote lile, lazima uchambue ni neno gani unasikia.
Owacho ni nitie mbekni moko manono
Kuna hadithi zingine ambayo hayafai, ambayo haimheshimishi Mungu.
ma ok mi Nyasaye duong'. Owacho ni mago koro nyaka iwe.
Nasema kwamba lazima uyaache, kwa sababu wewe ni mteule wa Mungu.
Nikech in ng'at mowal ne Nyasaye. Haleluya.
Haleluya.
Ing'e ni kawuono itwa
Unajua leo masikio yetu yanaweza sikia maneno mengi.
nyalo winjo weche mang'eny. Chore matin owawa kanyo bwacho chieng' moro.
Owacho kama, jatich Ruoth ok owinjore bed makwiny, to onego obed ng'ama ng'won ji duto, kendo obed japuonj molony ma ohero mos, ohero mos.
Yes. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Owacho kama, kendo marieyo joma dagi wachne gi muolo.
Mm. Mm. Yes.
Owacho kama, kamoro dipo ka Nyasaye nyalo miyo chunygi lokre mondo ging'e adiera, kendo giyud rieko, mi gitony gia e obadho mar Satan.
Mm. Wawa kamano. Kwane Jehova Nyasaye kama.
Wacha hivi, pigie Bwana mikono.
Mano jatich Jehova Nyasaye mosewal.
Huyo ni mtumishi mteule wa Mungu.
Owacho ni nyaka obed ng'at man gi muolo.
Sema lazima awe mtu mpole, mtu mwalimu thabiti, anayeweza kumwongoza mtu
Ng'at ma japuonj molony. Manyalo rieyo ng'ato. Mondo Nyasaye ogol ji obadho mar Satan.
ili Mungu asaidie watu kwenye mtego wa shetani.
Kawuono Satan omako ji e weche mang'eny.
Leo shetani ameshika watu na njia mbili,
To Jehova dwaro mana ng'at mosewal.
lakini Mungu anamtaka mteule, chombo chake cha heshima, yule ambaye amejitakasa, anayesema mimi ni chombo cha Mungu.
Mar vessel mare makare. Jalno mosepuodhore. Mawacho ni an ng'at Nyasaye. Kaka jok manoyiero kawuono ka.
Kama waliochaguliwa leo walipoenda kubatizwa wakatoka Misri ambayo ni ulimwengu wa dhambi, wakaweka agano ama ahadi na Mungu.
Kane gidhi e batiso. Giwuok e piny mar Misri. Ma en piny mar richo. To gitimo singruok gi Nyasaye. Koro gin jog Jehova.
Sasa wao ni wateule wa Mungu, walioteuliwa na Mungu.
Jogo ma Nyasaye osewalo. Nyasaye kosewalo ng'ato kama, to odwaro mondo otim tichne.
Baada ya Mungu kumteua mtu, anataka afanye kazi yake, ili Mungu atembee na yeye, ili Mungu aishi na yeye, afanye matakwa ya Mungu.
Mondo Jehova owuoth kode. Mondo Jehova odag kode. Mondo otim dwaro mar Nyasaye. E kinde duto ka in ja-Kristo, koro nyaka ing'e ni in ng'at mosewal.
Kwa sababu kila mara kama wewe ni Mkristo, sasa lazima ujue wewe ni mteule wa Mungu.
Mbekni ma iwinjo, kata gik mawuok e dhogi, koro ing'eyo ni in ng'at mosewal.
Hadithi ambayo unayasikia, mayale ambayo unayatamka, sasa jua wewe ni mteule.
Ok iwuo kaka ja-Misri wuoyo, to iwuoyo kaka ng'at Jehova Nyasaye.
Hauongei kama mteule kama yule Misri, unaongea kama mteule wa Mungu.
Ok itim gigo ma Nyasaye ok dwar.
Hauyafanyi yale yasiyompendeza Mungu, kwa sababu wewe mtu ambaye ametakaswa kwa hekalu ya Mungu.
Nikech koro in ng'at mosepuodhi. In e hekalu mar Jehova. Nyasaye dwaro mondo oti kaachiel kodi.
Mungu akutumie.
To wacho ni kawuono mondo wayier.
Bwana sema leo tuchague
Ni what kind of vessel are you?
kwamba utataka kuwa chombo cha aina gani.
Nyasaye tiyo mana gi vessels mar gold
Mungu anatumia tu chombo cha aina ya dhahabu na kama hizi chombo cha almasi na chombo cha shaba.
and brass and silver. Ok oti gi yien.
Atumii tu mti, atumii mchanga.
Ok oti gi lowo. Haleluya.
Haleluya.
Koro kawuono ja-Kristo nonri.
Sasa leo Mkristo jichunguze, mimi ni chombo cha aina gani?
An chombo mane? Be Jehova nyalo tiyo koda?
Je, Mungu anaweza nitumie?
Be Nyasaye nyalo tiyo koda?
Je, Mungu anaweza nitumia?
Kwane Jehova Nyasaye.
Pungia Bwana mikono.
Mondo Nyasaye oti kodi,
Ili Mungu akutumie, sasa lazima uteue
koro nyaka iwal ni an ng'at Jehova Nyasaye.
kwamba mimi ni chombo cha Mungu.
Nyaka ineg dhano machon.
Lazima uwe binadamu wa kitambo.
Haleluya.
Haleluya.
Kata mana nyaka nindo be.
Ama hata kulala.
Haleluya.
Amen.
Mano e gima nafwenyo nyoro.
Hiyo ndio niligundua jana.
Nyasaye ok ti gi ng'ama tho nindo aninda.
Mungu atumii yule mtu analala hovyo hovyo.
Kwane Nyasaye kama.
Haleluya.
Nikech kichako lamo sa 9, to polo biro chiewi sa 9 no.
Ukianza kuomba saa 9 na mbingu litakuamsha saa 9.
Kichako lamo sa 6, to polo biro chiewi.
Ukianza saa 6 mbingu litakuamsha na adui atakurudisha.
To jawasigu biro keti piny. Onyisi ni nind aninda.
Akwambia wewe lala tu.
To Nyasaye to riti.
Na Mungu anakungoja sababu wewe ni chombo chake, ili akuongeleshe, akupatie nguvu, uende utangaze injili lake.
Nikech in vessel mare. Mondo olos kodi. Mondo omiyi teko. Mondo idhi iland injili mare. Ka Nyasaye ni kodi.
Kama Mungu yuko na wewe leo, mahali huko,
Kawuono ni kama intie no. May we choose our vessel wisely.
tuchague sisi chombo aina gani kwa hekima, ili Mungu atutumie.
Mondo Nyasaye oti kodwa. Kik wachal gi that Belshazzar.
Tusiwe Betseba,
Manokawo chombo mar Nyasaye.
bali chukua chombo cha Mungu akakunywa nayo pombe.
Omadho godo kong'o. Wane Nyasaye kama.
Pungia Bwana mikono.
Donge wan be kawuono wasekawo chombo mar Nyasaye?
Pia sisi leo tumechukua chombo cha Mungu ambao ni wewe, Mungu amekutumikia.
Ma en in ma Nyasaye odak kuomi. Ing'e ni chieng' moro ng'ato ne penjowa ka.
Unajua siku moja mtu alikuwa anakuuliza hapa
Kumoro Ecclesiastes wacho niya.
mahali Ecclesiastes anasema, mhubiri anasema kwamba wewe kunywa tu pombe yako ili uwe na furaha.
Jayalo wacho niya. Ni madha madha kongi. Mondo ibed mamor. Bwana yie.
Haleluya.
Ng'at mosewar moseyalo ka.
Yule mtu ambaye ameokoka na amehubiri hapa anaanza kuargue hivyo.
Ochako agiu kamano. Satan nogole motere e bar
Shetani alimtoa akampeleka kwa baa, akamwacha pale.
moweye kuro. Bwana Jehova Nyasaye pa.
Pungie Bwana hivi mikono.
Satan be riek.
Shetani pia ana hekima, yeye pia kuna maandiko yake.
En be gi ndikone. Ok iwinj kokono Yesu niya.
Nasikia anamwambia Yesu
Ni Nyasaye biro oro malaika magi.
kwamba Mungu atatuma malaika wake watakushikilia.
Kendo biro maki. Ne okuot gino maber.
Aliitamka vizuri.
Kendo ka idhi e Muma to ndike kamano.
Tena ukienda kwa Biblia imeandikwa hivyo.
Wafwane Jehova Nyasaye kama.
Pungie Bwana mikono.
To ng'at mowal ne Jehova
Na mteule wa Mungu atakuwa na jibu thabiti.
biro bedo gi dwoko makare. Kawuono ni kama intieno.
Leo mahali huko,
Nonrie wuodhi mar warruok.
uchunguze kwenye safari yako ya wokovu.
Sadhi bedo vessel mane?
Je, mimi nitakuwa chombo cha aina gani?
Ka Nyasaye ong'iyi kawuono ni.
Kama Mungu ataniangalia leo, je, mimi ni chombo cha heshima
Be in vessel mar honor? Koso in vessel mar dishonor?
ama mimi ni chombo ambacho sio cha heshima?
Itiek duok penjono kendi.
Utajibu hilo swali peke yako.
To ka in mar dishonor, duog ir Jehova kawuono.
Kama wewe ni chombo cha aibu, rudi kwa Mungu.
Ka wadhi e mesa la Bwana.
Tunapoenda kwa meza la Bwana, ili Mungu aweze kutakasa, ili Mungu aweze kusamehe, aanze na wewe safari mpya, afanye na wewe agano mpya.
Mondo Nyasaye opuodhi. Mondo Nyasaye oweni. Mondo chak kodi wuoth manyien. Otim kodi dwaro mare. Ka yie ni in jaricho, to Nyasaye luoki gi rembe.
Kama unakubali wewe ni mwenye dhambi, Mungu atakuosha na damu yake.
Nyasaye mondo ogwedhu.
Mungu abariki neno lake. Amen.